Huyu ni mtoto ambaye yeye kaingizwa kwenye ubaradhuli, kaja kunambia anataka kutoka kwenye ubaradhuli, kaja na mamake mzazi. Alikuja mama na baba wiki moja nyuma, jana akamletea mtoto, nikakaa naongea naye. Kama unaona hizi ni namba ambazo kanitajia za watu ambao
Zaidi ya watu 10.
zaidi, hizi namba zinaendelea, ambao watu kapita nao, na ukiwahoji, sababu nao mpaka sehemu za kazi na kila kitu, ni watu wenye majina na vyeo vyao.
Kwa vita ni kubwa bila shaka.
Vita ni kubwa. Lakini hivi karibuni walikuja wafadhili wa mambo hayo, wakafikia Mbweni Chukwani, Mbweni Chukwani, kwenye nyumba ambayo naitambua. Wako viongozi waliohudhuria kwenye kile kikao. Leo niweke wazi, ila niwape hadhari, wanapokwenda kwenye sehemu kama zile wawe na hadhari. Nikisikia basi wajue na mimi nipo, hata kama hawanioni.
Ushawahi kupata mashirikiano kutoka kwa kiongozi mwenye nguvu hapo wa serikali? Sasa Bi Amina, tunakushika mkono, utachokipata kilete kwetu, serikali kifanye kazi,
Hayo yanakuja sana, lakini hawana nia ya dhati kama hivyo unavyosema.
au taarifa zako zinakuwa hazijakuwa na mashiko?
Nakwambiaje? Sina kuonyesha na ushahidi.
Naam,
Na kama ninapozungumza kitu hakina mashiko, kwa nini washishtaki?
bila shaka.
Mtu anakwambia lete, tutashirikiana, lakini kwa lengo la kutaka kujua kama nimo au simo. Basi ndio maana hata mimi sasa hivi nimepunguza mashirikiano. Mtu ambaye alikuwa akijitoa, hakuna kama Rasi Ayubu, hakuna. Na tulikuwa tukiona usiku saa 7 saa 8 anatoka na yeye. Ukipeleka habari mezani, kuna msemo wake ambao mpaka leo unaofanyia kazi, anakuambia kwamba ripoti ikilala inafanya kutu. Kwa hiyo unapopeleka ripoti mezani na yeye anapanga muda wa kufanyia kazi. Hakuna.
Yako maneno mitaani mara nyingi watu tunayasikia, na wako watu wenye tabia za kibarazuli, tunasikia vijiweni wakijipiga kifua kuwa ukiwa na kiherehere tutakufanyia kama tuliomfanyia Ayubu. Ina maana Bi Amina naona amini maneno haya kuwa Mheshimiwa Ayubu kuondoshwa katika mkoa Mjini Magharibi.
Hakika sijui, lakini najua Ayubu mchaka mchaka alokuwa nao umewakera wengi. Mimi naye sasa kuna watu tumewaudhi kwenye hili. Katika kitu ninachotamani, hilo niweke wazi, Ayubu arudi mkoa mjini.
Naam. Kwa mkoa na ni mkoa mjini bado unamisi Mheshimiwa Ayubu.
Tunamuhitaji 100%. Na Ayubu akirudi mjini, basi tayari mji utachangamka, mchaka mchaka utaanza upya.
Sheria ni zile zile, taratibu za ukuu wa mkoa ni zile zile. Unadhani kwa nini Ayubu alikuwa tofauti?
Kaamua kujitoa na jamii. Ayubu ni mwanajamii. Sifa Ayubu si mwanasiasa. Ayubu ni mwanajamii. Na ndio maana akaweza kuanzisha ile taasisi ya Mimi na Wewe. Pale ilikuwa hakichaguliwi chama, hachaguliwi kabila, hachaguliwi rangi, hachaguliwi. Pale Mimi na Wewe, yoyote ambaye yuko tayari kujitoa kwenye jamii, tunaingia kwenye Mimi na Wewe. Kwa sababu mimi na wewe ndio wanajamii. Chochote utakapomkabidhi mwanajamii, eti kubali mafanikio. Nakupa mfano, unapooa mke mhasibu na unapooa mke mwalimu, vitu viwili tofauti.
Bila shaka.
Tegemea maendeleo makubwa kwa mwalimu kuliko mhasibu anashika pesa.
Naam.
Jiulize, mwalimu darasa moja ana wanafunzi 100, anasomesha madarasa 5, wanafunzi 500, na wote akiingia anaweza kuwatuliza. Atashindwa kukutuliza wewe mmoja?
Asante, asante Bi Amina. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Leo kwa kweli tuna ugeni wa aina yake na tumeweza kuifahamu Zanzibar ile ambayo wazee wetu walituachia tunu mpaka Zanzibar kuitwa Makandogo. Lakini lakad takhayuran takhayuran shadid, leo Zanzibar imebadilika. Haya unayosikia kutoka kwa mwanaharakati kwa kweli yanaliza, yanatoa machozi. Ile nuru na jitihada ambazo wazee wetu walifanya Watu wakienda Maka kufutu masala, wakirejeshwa katika visiwa vya Zanzibar, lakini Zanzibar inatisha katika takwimu za udhalilishaji. Tumeweza kujua sababu mbalimbali, lakini vichochezi vya mambo haya kutoka kwa mwanaharakati. Bi Amina, kwa kumalizia, ungependa kuiambia serikali nini na nini hasa tamko lako kwa jamii?
Nahisi serikali itimize wajibu wake kama serikali, ikiwa tunaamini kwamba kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema unapoliona jambo baya liondoe kwa mkono, kwa mdomo au lishukie ingawa dhaifu imani. Mimi nafasi yangu kwa mdomo, kuna wengine wanachukia, lakini mkono ni serikali. Serikali inapoamua jambo lisiwe, haliwezi kuwa. Lakini kwa nini tunaamini Mheshimiwa Rais ana nia ya dhati na anaumia na hili? Siwazungumzie walikuwa pembeni yake, lakini tujiulize kama mkono, kwa nini hili lisishe mengine yeshe? Jamii ijitambue, ijielewe, ijitathmini, iamini kwamba tendo la udhalilishaji litakapomfika mtoto wako, hata kama mtendaji afungwe miaka 10,000, basi thamani ya mtoto wako imeshapotea. Jino la pembe si dawa ya pengo. Ikisha kupotea imepotea, na ile itamwathiri mtoto maisha yake yote. Seuze wale wazazi ambao wana bargain hizi kesi. Leo mtoto wako adhalilishwa, naambia mnunulie kile cha dhahabu ama nipe kiasi fulani. Mtoto unamvisha kidani cha dhahabu ambayo ni fidia ya kudhalilishwa. Anapokaa akajikitazama, anajifikiria vipi yeye?
Ni sehemu nyingine ya kumdhalilisha.
Ni sehemu nyingine ya kudhalilisha. Ama unachukua pesa, ina maana pesa ina thamani kuliko mtoto wako. Cha kukifanya jamii ni kuwakinga watoto wasipambane na hili. Likisha kutokezea tuende kwenye sheria. Lakini kuna swala ambalo najiuliza, samahanini watazamaji na serikali yangu pamoja na studio, wasije wakanitafsiri kama ni uchochezi. Tunasikia kesi za wizi wa ng'ombe hususan kwetu namba 7 huko. Kauliwa, kauliwa, kauliwa. Hivyo ng'ombe ana thamani kuliko mtoto wako? Na ndio maana wizi wa ng'ombe unapungua. Serikali itambue itafika wakati wananchi watachoka, watachukua hatua mikononi mwao. Watachukua hatua mikononi mwao. Alokuwa halijamfika hili jambo aombe lisimfike, lakini lilomfika ndo anajua maumivu yake. Waswahili tunasema kwamba alokuwa hawezi kwenda mbio hajafukuzwa, lakini ukifukuzwa utakwenda mbio. Lakini na hao wenye matendo haya watambue huu ni mchezo wa nyoka. Nyoka yuko hapo, iko siku nyoka ataingia kwenye majumba yao. Asante.
Bi Amina, kifua chako kimebeba mengi ambayo kwa kweli yanahitaji kifua chenye subra. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amefungua milango kwa watu mbalimbali kwenda pale kumshauri, na tunaona wanaharakati, wadau. Ushe kupata nafasi ya faragha ya kukutana na Mheshimiwa Rais?
Sitaki nilizungumze kwa undani, lakini nikwambie mimi nitapokanyaga mlango wa Ikulu basi taarifa ziko nje.
No.
Leo kaja kufanya nini? Na si rahisi kwa sababu ya hofu. Hata nitoke pale na shida yangu binafsi, nimpate yule nifyagilia maji ya mlinzi pale, basi tayari hofu kwenye vichwa vyake kufanya kitu gani? Lakini wanajua kwamba nawajua na nini wanafanya nakijua.
Kwa ndio maana Bi Amina siku ile ukaamua fursa ile kumpatia ule waraka mke wa Mheshimiwa Rais.
Hakika sio haraka tu, nilimpatia na flash ambayo kuna baadhi ya picha na video, sijui kama kakabidhiwa ama la, sababu pale niliambiwa tu tukaiangalie kwanza na, lakini kama mtu anaangalia anajiona yeye yumo, sifikiri kama ni rahisi kuipeleka, hata delete tu.
Ata delete.
Lakini tunaamini na tunawajua. Kwanza nina sifa moja, Nikiambua umo, nitatumia njia yoyote nithibitishe umo au humo. Nitatumia gharama na muda wangu wote nithibitishe umo au humo. Kwa hiyo wasiwe na hofu na mimi. Kuna mheshimiwa aliniita akaniambia, tushaka kitako, tunakwambia uache hizi harakati unatukera. Nikamwambia mbona hiyo simple. Mimi kwa harakati na mengi ya kufanya. Natamani nikae na watoto wangu at least masaa 24. Lakini ukitaka niache harakati, acha ubasha. Ukisha kuacha mimi nafanya kazi gani?
Naam.
Lakini kama mnaendelea, napambana na nyinyi. Fanyeni mnachofanya.
Kazi hii ambayo unaifanya, hujawahi kutengenezewa zengwe lolote au kashfa yoyote almradi ukate hizi harakati?
Kipindi cha nyuma kama mwezi mmoja na nusu, nilikuwa muda wote ni mtu wa huzuni na kulia,
Sikia.
kiasi ambacho hata nyinyi kunipata ilikuwa tabu.
Ni kweli. Mimi nakutafuta mwezi mzima huu.
Nasema acha ni deal na jamii yangu.
Naam.
Muda wote niko na jamii, lakini kwa sitaki media, sitaki kufanya kazi na taasisi yote ya serikali. Na kuna baadhi ya viongozi niliwaambia, hata ofisi za wilaya, afisa wangu wa wilaya kila siku ananipigia simu, rudi wilayani. Naambia hapana, sitafanya kazi na wilaya. Wako wadau wa wizara, hata mkurugenzi BCT juzi alinifuata, nimeambiwa umesema utafanya kazi na wizara. Nikamwambia yes, kweli. Kwani? Nikamwambia basi nimeamua sitafanya kazi. Na kubwa kwamba heshima yangu mimi haikushuka tu, heshima yangu imetengeneza.
Naam.
Kwa hiyo isiwe msaada wangu, mimi ni msaada.
Naam.
Mimi serikali hainilipi, hainipi mshahara, hainipi posho, hainilipi chochote.
Naam. Naam.
Lakini naamini mvungu unaopita mimi kwenye mapambano, serikali haipiti, wizara haipiti.
Naam. Bila shaka.
Kwa hiyo hofu yao naijua kwangu iko wapi, ndio maana likatengenezwa.
Hawa sasa kina mama wanyonge ambao hawana msemaji, wamechukua kazi ya kupaza sauti kuwasemea, wamekupokeaje Bi Amina?
Mimi ndo msemaji wao. Wallahi najiamini 100%. Jamii inanipenda 100%. Hakuna siku ambayo nakosa dua kwenye jamii. Na ninapohitaji mashirikiano, naamini kuna watu wanataka mashirikiano. Kama sasa hivi kuna kitu ambacho tumeamua tufanye, kama hawa vijana ambao wako tayari kutoka kwenye haya mambo. Zamani nilikuwa nikiwachukua na kaa nyumbani kwangu mpaka mtu anakaa sawa, lakini sasa hivi siwezi kumchukua kumweka kwangu, sababu watoto wamekua na kuna mambo ambayo naona watoto yamewaathiri. Kuna mwanangu mmoja aliniuliza, mama, yule tumuite kaka au dada? Kwa hiyo sipendi. Tunachokifanya sasa, tunaanzisha kituo na tushakianzisha, hatujakimaliza tu, ambacho tumejitolea wenyewe. Ambaye yuko tayari kutoka, tunamchukua kituoni kwetu, tunajipangia shift. Mzazi achangie kula ya mtoto wake.
Ndio nitaka kuuliza, tumeona asasi binafsi nyingi zimekuwa zikipata misaada kutoka nje, mashirika mbalimbali. Sasa tunaona haya mambo huko Ulaya na nchi nyingine ndio yameenea. Hiyo asasi yako wewe inapata misaada?
Haipati msaada hata wa shilingi 500. Ingekuwa na shadidia haya yawepo, msaada ningepata. Lakini madhali nakataza, mimi msaada sijapata popote. Tunachokaa kufanya, tunakaa kufanya na kabineti yangu ya Wanazaneuka, nini tufanye. Alhamdulillah, kwenye ujenzi wetu tulimfuata mheshimiwa kwa tunahitaji kitu fulani, akatugaia. Alionyesha nia ya dhati, akatoa nendeni pale fulani mkachukue. Lakini kwa bahati hatujawahi kufika pale, akaondoshwa kwa nafasi yake akapata nafasi nyingine. Tulipokwenda tukaambiwa hiyo yetu kitu kishapita. Kwa hiyo pia hatukupata.
Maskini.
Sisi hatupati msaada popote, hasa kwenye kituo chetu, kwamba mzazi utuchangia kula mtoto wako. Sisi wenyewe tunajipanga shift kwa kwenda kukaa. Tunahakikisha kwamba vijana wetu wanaoingia kwenye Mafunzo yetu kwanza, wawe na hofu ya Mungu kutokana na mtu na imani yake. Tukiamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Na mbinu gani mnatumia? Maanake
Hiyo siri yetu.
tunasikia hizo habari ukizianza huwezi kukata, ni kweli?
Si kweli. Nitakuja kukualika harusi ya kijana wangu ambaye nategemea suni kumpa mume, kumpa mke.
Inshallah. Inshallah.
Na wako ambao washaoa.
Inshallah.
Na sasa hivi wawili wako njiani kuoa.
Inshallah.
Si kweli. Kwa nini mlaunga anaacha? Kuna dhambi ambayo haiwezi kuachika? Ni maamuzi tu.
Asante sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kwa kweli tukushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huu, lakini pia tumshukuru mwanaharakati mama yetu Bi Amina Yusuf. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akulinde, ndio silaha tosha.
Allahumma amina. Hicho ndo ninachokiomba. Hicho ndo ninachokiomba. Mimi dua zenu kwangu ni furaha, alhamdulillah.
Allahumma amin. Mwenyezi Mungu akulinde na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kazi yako.
Amina inshallah.
Na sisi Al Fatah TV kwa kweli tumeguswa na yale ambayo wewe unayaona na kuiambia jamii, tukasema tuna kila sababu ya kukualika.
Amina, asante, nashukuru.
Tunashukuru kwa muda wako na sisi tunaahidi tutaendelea kushirikiana na wewe katika mambo mengi.
Inshallah, karibuni sana.
Asante sana. Basi mtazamaji, tukushukuru na endelea kuitazama Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.